Kuna sababu nne tu ambazo zinaweza zikamfanya mteja anunue kwako bidhaa ama huduma na asinunue kwa mtu mwingine. Sababu ya kwanza ni kama anakujua. Sababu ya pili ni kama anakupenda. Sababu ya tatu ni kama anakuamini. Na sababu ya nne ambayo ni kubwa kuliko zote ni kama anakitaka unachokiuza. Kati ya sababu zote hizo nne, sababu moja ngumu ambayo wakati mwingine ni ngumu kwa muuzaji kuipata kutoka kwa mteja ni mteja kumwamini. Mteja anaweza akakupenda, anaweza akawa anataka unachokiuza, lakini pia anaweza akawa anakujua, lakini kama hakuamini inakuwa ngumu yeye kutoa pesa yake na kukupatia. Sasa video hii ni fupi ambayo ina lengo la kukueleza njia tatu rahisi ambazo unaweza ukazitumia kumfanya mteja akuamini na mwisho wa siku anunue kile ambacho unakiuza. Twende tuanze. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikakufanya wewe kumfanya mteja wako akuamini kwa haraka na mwisho wa siku akanunua bidhaa ama huduma kutoka kwako ni kuwa wewe ama be you. Kiuhalisia ni kwamba kila mfanyabiashara ana aina fulani ya uwezo ambao anao kwa ajili ya kuhudumia wateja wao. Mfano, mimi ni mwandishi wa vitabu na ninapata kazi ya kuandikia watu wengine vitabu. Kwa wiki ama kwa mwezi mmoja ninaweza nikapata oda zaidi ya 3 za kuandikia watu vitabu. Lakini ndani ya mwezi huo mimi nina uwezo wa kuandikia watu vitabu viwili tu. Sasa kuwa mimi namaanisha nini? Namaanisha uwe wewe halisi. Usijaribu kuchukua oda nyingi kuliko uwezo wako wa kuwahudumia wateja. Usijaribu kutoa ahadi ambazo huwezi kuzitimiza kwa wateja wako. Jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia kujenga uaminifu kwa haraka ni kuwa wewe. Just be you. Usiahidi kuliko unavyoweza kutoa, usitoe ahadi za uongo, lakini pia usitake kuhudumia kuliko uwezo wako, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unahudumia chini ya kiwango. Sababu ya pili ama njia ya pili ya haraka ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuwafanya watu wa kuamini ni kuwa na mwendelezo ama be consistent. Kiuhalisia ni kwamba watu ni ngumu kukuamini kama hauna mwendelezo kwenye kile unachokifanya. Nitakutolea mfano, kukiwa na maduka mawili, duka la kwanza linafungua kila siku, linafunguliwa kila siku asubuhi na linafungwa jioni, siku zote za juma. Lakini kuna duka ambalo linafunguliwa leo, kesho halifunguliwi, kesho kutwa halifunguliwi tena, siku inayofuata linafunguliwa. Yaani ratiba zake za kufunguliwa hazieleweki. Kama wewe ni mfanyabiashara na unataka kufanya biashara na maduka hayo mawili, duka gani ambalo utaenda kufanya nalo biashara? Jibu ni rahisi tu, utaenda kufanya biashara na duka lile ambalo una uhakika kwamba linafunguliwa kila siku. Hivyo hivyo kwa wateja wako, ili wakuamini lazima uwe na mwendelezo kwenye kile unachokifanya. Kama hauna consistency, kama watu hawajui kwamba wanaweza wakakuamini kwa sababu unaweza ukawa na mwendelezo wa kufanya unachokifanya leo, kesho, hata kesho kutwa, inakuwa ngumu watu kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo kama unataka watu wakuamini, baada ya sababu ya kwanza ya kuwa wewe, sababu ya pili ama jambo la pili ambalo unaweza ukalifanya na likakusaidia ni kuwa na mwendelezo kwenye kile unachokifanya. Jambo la tatu ama hatua ya tatu ambayo inaweza ikakusaidia kwa haraka watu wakakuamini na wakafanya biashara na wewe ni kukubali kuwajibika kwa makosa yako. Kuna mambo mengi duniani yanakera, lakini moja ya jambo ambalo linakera zaidi ni kukutana na mtu aliyefanya kosa na anajaribu kukataa kwamba yeye hahusiki. Wanasema anacheza the blame game, kujaribu kutupia lawama watu wengine kwa makosa ambayo ameyafanya yeye mwenyewe. Unapofanya biashara, kukosea kupo. Unaweza ukachelewa kudeliver mzigo kwa mteja, unaweza ukachelewa kujaribu kufanya ile ahadi ama kutimiza ahadi ambayo ulimwambia mteja wako. Jambo ambalo linaweza likakusaidia na likafanya watu wakuamini nyakati zingine ni kukubali kukiri kosa na kujaribu kuimprove. Tunasema unakubali, lakini pia unajipa ahadi ya kuboresha zaidi. Kama wewe ni mtu ambaye kila ukifanya kosa unajaribu kutupia lawama watu wengine na ukubali kuwajibika kwa ajili ya makosa uliyofanya kwenye maisha na kwenye biashara kwa ujumla, itakuwa ngumu sana watu kukuamini. Vitu hivi vitatu ama hatua hizi tatu kama utazifuata vizuri, hatua ya kwanza ukawa wewe kwenye biashara yako, hatua ya pili ukawa na mwendelezo ama ukawa consistent kwenye unachokifanya, na hatua ya tatu ukakubali kuwajibika kwa makosa ambayo unayafanya, watu watakuamini kirahisi na unaweza ukafanya biashara na watu wengi, mwisho wa siku ukaingiza kipato na kikakusaidia kukuza biashara yako. Niandikie hapo chini kwenye comment, hatua gani kati ya hizi tatu ambazo nimeziongea hapa unaweza ukaanza kuifanyia kazi leo na unaamini ukiifanyia itakuletea matokeo makubwa na kukusaidia kukuza biashara yako kwa haraka. Nitakuwa hapa nikisoma comment yako. Tukutane kwenye video nyingine. Wakati wetu upo.